Yes, hello. Allow me to say hi for you. Jambo na karibu. The Holy City, the New Jerusalem, where we do call paradise, where God dwells, with full of materiality, zile ambazo zinaweza kukusaidia kumature and to be grown up in the kingdom of God as you walk with God. Today we are going to talk about it's not too late. Vita ya maneno inakuanga makali, lakini it's not too late. Just keep believing that you can wait upon the Lord until the day of the Lord to come for you, to harvest you, to teach you and to entering kukuingiza katika ufalme wake ili mema na utukufu uweze kumrudia kama jinsi ambavyo anavyotuambia katika neno lake. Before we start, let us thank God. Baba, tunakushukuru kwa fursa na nafasi nzuri ambayo umeandaa, huu mwaminifu na kazi zote ambazo unaziweka hewani, unaziweka kwa kusudi ya kusaidia nafsi waweze kukujua na kuunganika pamoja nawe. Basi wasaidie waweze kupata the understanding, unitumie kama chombo ili kila mmoja aweze kupokea baraka ambazo umeandaa katika neno lako. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen. So let us start in the book of Jeremiah, not Jeremiah. Let us start in the book of Isaiah chapter 41. Hii mafundisho itakuwa refu, kwa hivyo nitakusihi uweze kuifuatilia polepole kwa sababu hatutaimaliza leo. Leo tunaenda kuongea kuhusu It's not too late part 2. Kuna part 3 inakuja, na tukijaliwa vile ambavyo itakuwa tutaiweka hewani kwa kiutaratibu ili kila mtu aweze kuunderstand in the kingdom of God. Sio kupayuka payuka, leo unakuja na hii, kesho unakuja na hii, lakini tunapaswa kujifunza tuweze kujua jinsi ambavyo tunapaswa kutembea na Mungu. Word say, nyamazeni kimya mbele zangu enyi visiwa. Mataifa na wafanywe upya nguvu zao, wao na wajitokeze, kisha waseme tukutane pamoja mahali pa hukumu, tukutane pamoja mahali pa hukumu. That is what the word is saying there. Okay, let us go in the book of Psalms, Psalms chapter 37, mstari wake ni wa 7. Zaburi 37 mstari wa 7, ili tuweze kuelewa vizuri kile ambacho neno kinamaanisha. Ametuambia tulieni mbele za Bwana. Mimi nakuletea neno, kwa hivyo sina maufunuo mingi zile ambazo dunia iko nazo ama false prophets, Pharisees and the teacher of the law wanavyokuja nazo. Mimi nakuletea neno ambayo inaweza kukusaidia uweze kusaliwa mara ya pili na kuona ufalme wa mbinguni. The word says there. Zaburi 37 mstari wake ni wa 7. Neno inasema mahali hapo hivi 37 verse 7. Tulia mbele za Bwana, umngoje kwa uvumilivu. Usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao, wanapotekeleza mipango yao miovu. Tulia mbele za Bwana na ukamngoje Bwana kwa uvumilivu. Usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao, wanapotekeleza mipango yao miovu. Kwa hivyo haupaswi kuweka pressure ama kukuwa na masumbuko ama kuteseka watu wanapofanikiwa ama watu wanapopanga mipango yao maovu na inaenda sawa. Wewe hiyo haupaswi kusumbuka nayo. Yes, itakugonga ile maneno ama mipango ambao wanapanga, kwa sababu huwa wanakugonga na hayo maneno ambao wanakugonga nayo huwa inakuja na ina affect ndani yako. So unapata kukuwa na tashwishi na shida fulani fulani kulingana na jinsi ambavyo neno inavyosema. Tapunguza sauti kwa sababu imekuja too much. So when he was saying there that tulia mbele za Bwana na umungoje kwa uvumilivu. Hiyo ndio mambo leo tunaenda kuangalia.
Mbona tunaambiwa tutulie mbele za Bwana? Let us continue to go in the book of Exodus chapter 14, mstari wake ni wa 14. Tunataka kuangalia sasa wale waliotulia mbele za Bwana walikaa namna gani na nini ambacho walichokuwa nakipitia ndiposa waweze kutulia mbele za Bwana. Exodus chapter 14 verse 14, neno inasema hivi: Bwana atawapigania nanyi, Bwana atawapigania nanyi ninyi nanyi mtakuwa mtakie mta nanyi mnatakiwa kutulia tu. So he says there, ni nanyi mnatakiwa kutulia tu. Bwana atawapigania ninyi nanyi mnatakiwa kutulia tu. Unatakiwa kutulia tu kwa sababu vita ya maneno ni makali. Vita ya maneno inakera, vita ya maneno inafanya moyo wako isumbuke, lakini kile ambacho ameongea mahali hapo ya kwamba nanyi mnatakiwa kutulia tu. So kile ambacho tunapaswa kukuwa nacho ni utulivu tu, kwa sababu tunaangalia hapa ni wana wa Israel waliokuwa wanasumbuka na waliokuwa wanateseka kwa sababu ya adui aliyekuwa anawapiga wa Misri. Wamisri walikuwa wanawapiga namna gani? Wamisri walikuwa wanawapiga kwa njia ya kuwaangamiza, na jinsi ambavyo tunavyoangamizwa leo hii, tunaangamizwa kwa kufichwa kujua ukweli, the reality. Kwa sababu kama una reality already umeangamia, kwa sababu ndani yako, in your spirit, utakuwa mtu ambao unaishi lakini umekufa. When God is looking on you or at you, anakuona mtu ambao hayuko, mtu ambao amekufa. So anasema tulieni tu nanyi mtaona. Ameongea hapo mahali maneno nzuri sana, akasema Bwana atawapigania nanyi ninyi nanyi mnatakiwa tu kutulia. Ninyi mnatakiwa tu kutulia. So kile ambacho tunapaswa kukuwa nao wakati unapoona vita inakuwa kali, watu wanapokuuliza Mungu wako yuko wapi, mbona huyo Mungu akuokoi, kuja oh, mara tukupeleke kwa maombi, kuja tukupeleke huku na yani maneno mingi, unaambiwa unatakiwa kutulia, kwa sababu kuna wakati ambapo lazima adui ataongea, lakini as long as wewe uko na Mungu na uandamane na Mungu na uzidi kujuana na Mungu, God will save you with his time, na wakati wake na muda wake unaofaa atahakikisha amekufikisha mahali pale penye unapaswa kukua kwa muda unaofaa. Lakini hiyo vita isikuangaishe, hiyo vita isikupatie pressure, kwa sababu Mungu amekuambia tulia, tulia. It's not too late. Hata kama wanaongea, isikupatie a lot of worry kwa sababu wanaongea. Let us continue, kwa sababu mi nimekuambia ninakupeleka kwa neno na ili tuweze kuelewa neno. Yeremia chapter 12 mstari wake ni wa kwanza. Yeremia chapter 12 mstari wake ni wa kwanza. And the word says there, in the Jeremiah chapter 12 verse 1, neno inasema mahali hapo hivi. Yeremia 12 mstari wa kwanza. Wewe daima u mwenye haki. Wewe daima u mwenye haki. So this is the word that Yeremia alikuwa anaambia Mwenyezi Mungu. Wewe Bwana u mwenye haki. E Bwana, nitaleta mashtaka mbele yako, hata hivyo nitazungumza nawe kuhusu hukumu yangu. Kwa nini njia ya waovu inafanikiwa? Kwa nini wasio waaminifu wote wanaishi kwa furaha? Kwa nini watu waovu wanafanikiwa? Kwa nini njia ya watu wasiofaa, njia ya watu waovu inafanikiwa? Kwa nini wasio na uaminifu wote wanaishi kwa furaha? Yaani watu wasio na uaminifu. Uaminifu gani ambao Yeremia anaongelea mahali hapa? Uaminifu wa kukeep the testimony of Jesus, uaminifu wa kukeep the word of God haiko ndani yao. Watu wasio na uaminifu wanafurahi, na wale ambao wanapanga mipango miovu katika njia ya Njia ya waovu inafanikiwa? So unabaki kuwa na maswali mingi sana, lakini licha ya kwamba kuna maswali mingi, Mungu hajakusahau. Ameongea hapo maneno ya maana, akasema hata hivyo nitazungumza nawe kuhusu hukumu yangu. Ameongea akasema ya kwamba kwa nini hukumu yangu, kwa nini njia ya waovu inafanikiwa, na kwa nini wasio na uaminifu wote wanaishi kwa furaha? That is the question of Yeremiah. Umeambiwa utulie kwa sababu utasikiliza maneno mengi, utasikiliza vita mingi, utasikiliza kila kitu, na watakuambia kwamba jinsi ambavyo wanavyofanikiwa na jinsi wanavyoendelea, lakini wewe tulia mbele za Bwana. Tunaongea kuhusu our main reference coming in the book of Isaiah chapter 41 verse 1, ambayo ameongea mahali pale akatuambia ya kwamba tunapaswa kutulia mbele za Bwana. Amesema jambo hilo ya kwamba nyamazeni kimya mbele zangu enyi viziwa. So hata kama utaona mambo yanafanyika kinyume na matarajio yako, mbele za Bwana, Mungu akisha kukuweka mbele zake, anakuelimisha, anakufundisha, wewe kuwa kimya mbele zake ili aweze kukamilisha kazi, kwa sababu alianzisha na hawezi shindwa kuikamilisha. Wacha tuzidi kusonga mbele kwa sababu ya kila ambacho Mungu ametuletea siku ya leo. Jambo la muhimu sana. So when he was telling us kutulia, unapaswa kuwa na utulivu. Tulia kwa sababu sio wewe wa kwanza kupigwa. Yeremia alikuwa nabii na alikuwa anapigwa, na pigo ile ambayo anaongea kuyahusu ni pigo la wana wa Israel ambao pia walikuwa wanapigwa, wako pamoja na Mungu, lakini adui yako against them, anataka kuwaangamiza na maneno za uongo. Pharisees and the teachers of the law wamekuja wamekalia kiti cha Musa. Neno ikisema wamekalia kiti cha Musa, what is that mean? Yani kila ambacho Musa alikuwa anafundisha, vile ambavyo Musa alikuwa anafanya kazi, sasa hao wamekalia hiyo kiti wanafanya kazi ambao Musa ndiye alikuwa anapaswa kufanya, ingawa hawana authority, wanaifanya kinyume na jinsi ambavyo ufalme wa Mungu inataka waweze kuifanya. Hata siku ya leo tuko na Pharisees and the teachers of the law, manabii wa uongo wanaosema kwamba nitakuombea, wanaosema kwamba wataondoa mapepo kwako, watu wanaoongea maneno mingi, lakini the word say, tulieni mbele za Bwana, umungoje Bwana. Let us continue in the book of hapo tumetoka Yeremia chapter 12 verse 1. So wacha tuweze kuchunguza katika kitabu cha Isaiah chapter 38 verse 13. Isaiah 38 verse 13, tuweze kuelewa mahali hapo kile ambacho Isaiah 38 verse 13 inatuambia. Neno inasema hivi mahali hapo: nilingoja kwa uvumilivu hadi mapambazuko. Nilingoja kwa uvumilivu hadi mapambazuko, lakini alivunja mifupa yangu yote kama simba. Mchana na usiku aliyakomesha maisha yangu. Mchana na usiku aliyakomesha maisha yangu. So mchana na usiku aliyakomesha maisha yangu. Who is this? These are people who are not belong to God. Wanakomesha maisha ya wale watu ambao wako belong to God, wakikuja na mafundisho yasiyofaa. Pharisees and the teachers of the law. Unakumbuka Jesus alikuwa against them. Hata sasa hivi tuko na Pharisees and the teachers of the law. Wengine wako hapo wanajiita nabii wakubwa, wengine wako kule Mombasa, wengine wanauza mafuta. So therefore if you are not careful, hawa watu watavunja mifupa yako. Wakivunja mifupa yako, what is that mean when the word saying wanavunja mifupa? Mifupa kama haina nguvu huwezi ukatembea. Maandiko yanasema tunza miguu zako uendapo nyumbani mwa Bwana. Nini itakupeleka nyumbani mwa Bwana kama mifupa haina nguvu?
Maanisha tumaini na ile imani uliyokuwa nao katika Mungu ya kwamba Mungu anapaswa kukufundisha, utakuwa umepotezwa kwa njia zingine ambazo dakika mwisho utakuwa hauna tena moral ya kutafuta kujua njia za Mungu, kwa sababu already utakuwa umechoka. That is what the meaning there. So when he was saying there ya kwamba nalitulia, kuna vitu nalimngoja Bwana kwa uvumilivu hadi mapambazuko. So ngoja tu, mapambazuko inakuja, hautaangamia kwa maneno ya maadui, hautaangamia kwa mipango zao, lakini Mungu atakusaidia. Mungu hachelewi, lakini anakuja kwa wakati wake. Kama aliokoa Israel, hata sisi ambao tunakuja kukua the new spiritual Israel, ambao wanakuja kusikia sauti yake, na ndio Mungu anataka akufundishe, uwe mmoja wa wale ambao wanakuja kuinherit the kingdom of God, ambao majina yao inaenda kuandikwa in the book of life, ambao wanaenda kupokea the blessing of heaven. Basi unapaswa kukuwa na utulivu, unapaswa kukuwa na uvumilivu. Tulieni kabisa mbele za Bwana, wacha tuzidi kusonga mbele. Kwa hivyo tunapata mahali hapo the prophecy of Isaiah akiongea akisema, nalimngoja kwa uvumilivu. Hata we ngoja tu kwa uvumilivu, ijapokuwa ni mazito, ijapokuwa moyo inauma, ijapokuwa watu wanaongea against. Tukirudi in the viewpoint of the world, kuna vile ambavyo watu huongea, anasema ule mtoto wa fulani ni nini ambacho ataweza kusema, ule ana kitu, ule hawezi akao. Lakini we tulia tu, usiende katika njia kombo, usianze kusumbuka sumbuka, mara sijui nitatafuta nani aniombee, anitolee shindano kwa mwili, anitolee mifupa kwa. Those are false prophet. Maanake ukifanya mambo kama hiyo, ndio sasa unaambiwa utulie, au wanakuja kukuingiza the false doctrine ambayo inakuja kukufanya uchoke kungoja Bwana, kwa sababu neno la Mungu lazima itatimia, lakini na wakati wake. Mungu hachelewi, harakishi, lakini anakuja kwa muda wake. So wewe ukitembea ukiwa na furaha na Mungu atakuguide mpaka akufikishe pale ambapo unapaswa kukua. Let us continue. In the book of Zaburi 119 verse 150. Psalms 119 verse 150. Psalms 119 verse 150. Hapo 119 150. Wale wanaopanga mipango miovu wako karibu nami, lakini wako mbali na sheria zako. So wale ambao wanapanga mipango miovu wako karibu nami, lakini wako mbali na sheria zako. Watu wenye wanapanga mipango miovu wako karibu, watakuwa karibu na wewe, utakuwa unawaona wale ambao wanapanga mipango miovu, lakini wako mbali na sheria za Mungu, wako mbali kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho Mungu anataka iweze kutekelezwa ili watu wote waweze kukuwa na amani na furaha katika ufalme wa mbingu. Those are false prophets, those are false pastors, those are Pharisees and the teachers of the laws of today. Wale ambao wako karibu sana na wewe. If you are not so very careful, if you are not keen, utajikuta ukijiunga nao, manake wako na watu wengi, wako na a lot of people, wako na a great line. Watakuja kukudanganya na kukuambia, oh, unaweza ukafaulu katika njia hii, utafanya mambo mengi, unaweza kuuza mali zako zote kwa sababu ya kujaribu njia zako siweze kufaulu, of which utakuja kupata ya kwamba umeharibu muda wako, kwa sababu badala kusonga mbele utajipata pengine huko mahali pale pale tu. Lakini kama unafanya with full of understanding, knowing what you are doing, then nobody can stop you. But the important thing is to know the reality, kile ambacho Mungu anapaswa kukupata nayo, unapaswa kufanya we mwenyewe ili uweze kurejoice in the kingdom of God kama vile ambavyo inavyotakikana. So as he says there, wale wanaopanga mipango miovu wako karibu nami, lakini wako mbali na sheria zako. So watakuwa karibu na mimi, Ataniambia fanya hii, fanya hii, fanya hii, lakini ukiangalia hii kitu yenye huyu mtu ameniambia iko mbali sana na sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu, amri kuu ya Mungu ya kwamba umpende jirani yako kama vile unavyojipenda. So hiyo ndio kitu ambacho unapaswa kutekeleza, jambo la kwanza. So hiyo ni sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana ya kwamba umpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na kwa roho yako yote. So hata kama unapitia nini, hata kama unaenda kwa mambo magumu, changamoto za hapa na pale, Mungu yuko pamoja nawe na hawezi akakusahau. Unapaswa kumsikiliza, kumsubiri. Tulieni mbele za Bwana, umngoje Bwana. Hata kama mambo hayo yote yatatendeka, wasikuje kukushawishi wala kukupoteza, kwa sababu Mungu yuko karibu na ataweza kufanya kazi yake kwa muda wake. Moyo wako uwe imara, piga moyo konde, ili uweze kufanikiwa katika njia zote ambazo Mungu amepanga katika maisha yako. Let us continue. Let us continue. Psalms chapter 37, mstari wake ni wa 7. In the book of Psalms chapter 40 verse 1, Zaburi 40 mstari wake ni wa kwanza. Psalms chapter 40 verse 1. Mahali hapo neno inasema hivi: Nilimngoja Bwana, nilimngoja Bwana kwa saburi, na naye akaniinamia, akasikia kilio changu. Nilimngoja Bwana kwa saburi, nilisumbuka, lakini nilimngoja Bwana kwa saburi, naye akaniinamia, akasikia kilio changu. These are remnants, the people, wale ambao wamebakia. So wakati ambapo anaposema nalimngoja Bwana kwa saburi, tunapaswa kumngoja Mwenyezi Mungu kwa saburi. Nalimngoja Bwana kwa saburi, naye akaniinamia, akasikia kilio changu. So ukiambiwa tulia, ngoja kwa saburi, piga moyo konde, it's not too late. Hata kama walaghai wamekuja, wamekupoteza, usisimike, moto wako usisimike. Mungu bado yuko, atakuelimisha, atakuguide ili akufikishe pale penye unapaswa kukua, kwa sababu yeye husikiliza maombi ya wacha wake, wale ambao wanaomngojea na wale wanaomtumaini, hawezi kuwaaibisha. When we look in the book of Psalms chapter 14 verse 4, Psalms 27 verse 14. Psalms 27 verse 14. 27 verse 14. Therefore what says 27 verse 14. Mungoje Bwana uwe hodari na mwenye moyo mkuu. Mungoje Bwana uwe hodari na mwenye moyo mkuu. Kwa hivyo tunapaswa kungoja Mungu na uwe hodari mwenye moyo mkuu, sio kwa sababu utasikiliza maneno mingi, utaambiwa mambo mengi, lakini umeambiwa umngoje Bwana uwe na moyo mkuu. Hata kama unapitia mapito aina gani, usije ukasema the altar of poor, the roho ya umaskini imenikamata, watu wananiangamiza, sijui nini, hii ni spirit. Ah, ah. Mungu, God is God of a biological order. Anapeleka vitu na mipangilio. Hakuna roho ya umaskini. Mungu especially as long as you have the word of God, you are so very rich. So mi sijui hii kitu watu wanasemanga roho ya umaskini imetoka wapi. Unajua watu, the people of the world, they believe if you have vehicle umepata utajiri, ukiwa president umepata utajiri. Which that richness ambao kila siku utakuwa tu uko na kilio. Even nowadays hata unasikiliza yule ambaye alikuwa the president, former president, nao anapigwa na wale ambao pengine wako hapo kwa viti. So hizi vitu hazina baraka. Baraka iko kwa mtu ambao ako na the word of God. Ijapokuwa dunia ilibadilisha ikasema, ah, huyu ako na gari, ah, kumbe hajabarikiwa. Huyu ako na nyumba, kumbe hajabarikiwa. So they believe that those are the blessing, but those are not the blessing. Those are the things of the world zenye zinakusaidia tu kutembea kwenda kwenyu, kutembea kwenda kazini mwako, kukaa, uamuke, ulale, na bado unaenda unafanya kazi. Word say ya kwamba unapaswa kusumbukia kile ambacho kinaweza kukusaidia, because wakati mmoja wanafunzi walienda kwa Yesu wakamwambia, wakiwa na furaha sana, wakamwambia Yesu, mapepo inatutii, wagonjwa wanapona. Yesu akawaambia, Furahini kwa sababu majina yenu imeandikwa katika kitabu cha uzima. Msifurahi kwa sababu wagonjwa wanapona, msifurahi kwa sababu mapepo inawatii. So furahini kwa sababu, so if your name is not written in this book, wewe uko na furaha gani? Uko na furaha kwa sababu uko na gari yenye itakuwa huko Loitoktok. Uko na furaha kwa sababu pengine those are the things of the world. Unapaswa kukuwa tu na furaha ukipata Mungu. Unapaswa tu kuwa na furaha ukipata ku understand the word. Sio kuwa na furaha kwa sababu umenunua gari, sasa pengine unaenda kule nyumbani, unaambia wale majirani wanakuangalia, nasema huyu ndiye ananiroganga, huyu ndiye anafanyanga hivi. Unajua sometime unasema mtu amekuroga na wewe ndio ulijiroga wewe mwenyewe. So kwa sababu vitu ambazo wewe unaaminia pengine hata ziko kwa mtu. You continue with your life. Believe in the word of God. So vile ambavyo ameongea mahali hapo, anasema mngoje Bwana, uwe hodari na mwenye moyo mkuu. Ukuwe hodari na mwenye moyo mkuu. Moyo ndio inabondwa. Moyo inabondwa kwa kuambiwa maneno, moyo inabondwa kwa kusikiliza vitu visisofaa, na inabondwa na prophets, false prophet, Pharisees and the teachers of the law, wale watu ambao wamejiketisha katika kiti cha Moses, katika kiti cha hukumu, hao ndio wanaobonda hiyo moyo. Nawe umngoje Bwana. So he says there, wewe umngoje Bwana. Unangoja Bwana ili afanye nini? Because anasema nalimngoja Bwana pale. Na hapa anasema uwe na moyo mkuu na wewe umngoje Bwana. Tunaenda kungoja Mungu afanye nini? Ili atupatie direction, ili atufundishe, atuelimishe, tujue njia zake, tufike pale penye tunaenda, tukae pamoja naye, tupokee baraka za mbinguni, tupate eternal life. Okay, muda iko upande wetu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya fursa na nafasi hiyo ambayo anatutengea. Tukitoka Psalms chapter 21, tukitoka Psalms chapter 27 verse 14, let us go in Psalms chapter 21:11. Psalms 21:11. What say there? Ingawa Zaburi 21 verse 11. Ingawa watapanga mabaya dhidi yako na kutunga hila. Ingawa watapanga mabaya dhidi yako na kutunga ila. Ingawa watapanga mabaya. So tuko na watu wanaopanga mabaya dhidi yako na kutunga ila. Ila ni maneno za uongo, mambo ambazo sio za ukweli dhidi yako. Unakumbuka kuna watu ambao wanapoona unateseka, wanakuja kwako, wanatunga ila, wanabeba mairisi, wanasema tumetoa mwili yako ilikuwa na shindano, mwili yako ilikuwa na mifupa, mara sijui ilikuwa na nini. So mipango kama hizo, mipango za ila. But what God understand, akasema ingawa watapanga mabaya dhidi yako na kutunga hila, hawawezi kufanikiwa au hawawezi kufanikiwa. Sio wewe huwezi, wewe you have, it's not too late with you, kwa sababu hata kama wamekulaghai, hata kama wamekufanyia mambo mengi, lakini as long as you have the word of God, the word of God is going to set you free. So this thing even they can happen in the viewpoint of the world, ama kulingana na jinsi ambavyo dunia ilivyo. Kuna watu ambao wanapanga mabaya, wanatunga ila kwa ajili ya kukuangamiza, lakini as long as Mungu yuko upande wako, you are not going to fail because God is on your side. Nani atakayekuwa kinyume nawe? Hamna. So amini Mungu, uambatane na Mungu ili aweze kuleta wokovu na akusaidie uweze kufika mahali pale penye amekupangia kulingana na kusudi lake. Zaburi 26 mstari wa 10. Zaburi 26 mstari wake ni wa 10. Acha tusikilize mahali hapo, Psalms 26 and in verse 10. Therefore what says, ambao mikononi mwao kuna mipango miovu, ambao mikono yao ya kuume imejaa rushwa. Mikono yao ya kiume imejaa nini? Imejaa rushwa. Ambao mikononi mwao Mikono yao hiyo mikononi mwao ina mipango miovu, mikono yao ya kiume imejaa rushwa. So when the word say hao watu Mungu aliwaelewa mipango yao, mikono yao nini ambayo imejaa rushwa. Mikono ndio inaofanya kazi. Bila mikono kazi haiwezi. So when he's saying that mikono yao imejaa rushwa, mikono sio mikono tu, lakini maneno ambao wanaoongea ni maneno ambayo imejaa rushwa, imejaa ufisadi, sio kile ambacho Mungu alichokuwa ameandaa kamili. Okay, watakuja kukuambia hapo, mimi nilikuwa na shida lakini Mungu akanitoa katika roho ya umaskini, Mungu akanitoa katika roho. Roho gani? Kwani roho kuna mahali unasikia Yesu akiongea akisema roho ya umaskini? Mahali unasikia Yesu akifundisha akisema kwamba sijui roho ya kuteseka. Those are the teachings of men's teaching, the things that people come with. Na hiyo ndio kitu ambayo inaenda kukuangusha if you are not so very careful. So why am I saying we are talking about is not too late with you? You can turn. You can say these people, they are lying to me, and this is not the reality that things God prepared to me to enlighten me or to show me the way how I can walk. Okay. Psalms 130 verse 5. Psalms 130 verse 5. And then two more scripture and then we finish. Psalms 130 verse 5. And the word says there, namngojea Bwana, nafsi yangu inangojea, katika neno lake naweka tumaini langu, sio katika neno la watu. Katika neno lake naweka tumaini ya kwamba ili neno lazima litatimia. Cha kuweka tumaini lako kwa neno la watu. Katika neno lake naweka tumaini. Haya ni prophecy and the fulfillment. Mungu alipanga itakuwa hivi na imekuwa. Katika neno lake naweka tumaini. Kwa hivyo weka tumaini lako katika Mungu, katika neno la Mungu. Mungu, hivi ndio ulianza kufanya kazi na utaratibu wa upangaji wa kazi yako inafika mpaka mahali utaelewa Mungu, hata utakuwa unasumbuka kwa sababu utakuwa umefahamu mbona Mungu anasema tulieni mbele zangu. So in the word of God naweka tumaini, neno lake. Wacha kuweka tumaini kwa maneno ambao watu wanakuambia ya kwamba umerogwa, ya kwamba maisha yako usipofanya hivi itakuwa mbaya, ya kwamba mara, yani vitu zingine mingi ambazo Mungu hajaongea kuzihusu. Weka tumaini katika neno la Mungu. Amini Mungu, Mungu asimame pamoja nawe akusaidie kukufikisha pale unapaswa kukua. I believe that if you do that, God will enlighten you, God will be happy with you, God will open even those blessings zenye zinakusumbua, pengine unataka pia wewe uweze kufanikiwa vitu vya dunia, kujenga, kufanya nini. Sitaenda tu kiutaratibu mpaka upate kwamba umefika mahali pale. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na hakuna jambo lingumu kwake, hautaaibika kwa sababu atakupeleka kiutaratibu mpaka akufikishe pale penye unapaswa kukua. Amen. So trust in God, believe in God, believe in God's word. Hivyo ndivyo neno imeongea mahali hapo. So let us look in the book of Hebrews, or not Hebrews, Habakkuk chapter 3 verse 16. Habakkuk chapter 3 verse 16. And therefore what says Habakkuk 3:16. Habakkuk 3:16. Nilisikia na moyo wangu ukagonga kwa nguvu. So kuna maneno ambazo unasikia, ndio maana tunaambiwa tulia mbele za Bwana. Nilisikia na moyo wangu ukagonga. Kuna vitu ambazo unaposikia hivi moyo wako inagonga tu, unasema kai, hapo nitaweza kuponyoka, hapo nitaweza kutoka. Nilisikia na moyo wangu ukagonga. Let us continue. Nilisikia na moyo wangu ukagonga kwa nguvu, Midomo yangu ikatetemeka kwa hofu. Midomo yangu ilitetemeka kwa hofu. Ukisema kwa hofu ni kumaanisha hauwezi ukaongea tena. Ilitetemeka kwa hofu niliposikia sauti ya adui. So sauti ya adui hiyo ni mimi nimeongeza, but anasema niliposikia sauti uchakafu ukanyemelea mifupa yangu na miguu yangu ikatetemeka. Hata hivyo nilisubiri kwa uvumilivu siku ya maafa kuyajilia mataifa yaliyotuvamia. Nilisubiri kwa uvumilivu siku ya maafa kwa ajili ya mataifa waliotuvamia. Mataifa wanavamianga wale ambao wanaojua Mungu, wale ambao wanaoelewa the word of God. Wanakuja na false teaching, false doctrine. Wamefanya miujiza mengi, wanajaribu kukuambia kwamba wako na Mungu, lakini wanataka kukupoteza ili wakupeleke kutumikia their father the devil. Because Mungu anapokuja kwako, yeye kila ambacho ako na haja nayo ni kukuelimisha. Na unasikia Yesu akisumbuka sana. Mimi mara sijui jana tulikuwa tunatembea na huyu kiwete, vitu akina huo tunaonanga mahali hapo akifanya. Au tulio nani aliombewa akafufuka, sijui nani, sijui huyu kiwete. Kuna mahali uliona Yesu akiponya kiwete, akiambia kiwete, enda uambie watu nimekuombea umepona, wajue naombeanga watu wanapona. Kuna mahali ulisikia Yesu akisema, oh, wewe ulikuwa kipofu sasa umeona, sasa wewe enda uke. He told them, take care mtu asijue, jihadhari mtu asijue. So those are the secrets. Sio vitu ambazo unakuja kutuhubiria sijui mara mimi niliombea huyu akapona, nilikuwa na shida, shida imeondoka. Those are not the gospel ambao tunatumwa kuhubiri. Tunatumwa kufundisha the word of God, vile ambavyo watu watajua mipangilio za Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweka. Yes, tuko na adui mwovu Ibilisi ambao anayetupiga vita, ambao ako na maneno mazito, lakini as long as you have the word of God, you are a winner. Let us finish the book of Romans chapter 8 verse 25. Romans chapter 8 verse 25. That is the last reading. 8:25. And the word say there, lakini tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi twakingojea kwa saburi. Tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi twakingojea kwa saburi. Nini ambacho hatuna? We don't have the light. We don't have the word of God. Hiyo ndio kitu ambacho hatuna. Kwa sababu if you are hearing now many people they are saying that kwani kunaendaje? Hakuna nabii wa ukweli, hakuna yule mwenye anafundisha. Anasema tunapotumaini, lakini tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi twakingojea kwa saburi. Okay, in the viewpoint of the world, mimi sijui ni nini ambacho hauna, ambapo pengine unatumaini kupata. Pengine ni magari, pengine ni kazi, pengine ni nyumba, pengine ni bwana, pengine ni nini. Hizo ni vitu ambazo usisumbukie. You be smart, know how to interact with people. Jua vile ambavyo unapaswa kuongea na watu. Kama you are single, ukiongeleshwa, kuwa mtu ambao ako so very respectful. Mngoje Mungu, Mungu atakuconnect. Lakini the important thing is you understand the word of God. Tuakingojea kila tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi tuakingojea kwa saburi. Na kila ambacho hatuna is just only the word of God. Hiyo ndio kitu ambacho hatuna, ili iweze kutuunganisha tuweze kupata the spirit of God ambayo iko bado ndani ya neno inayoenda kutuguide itufikishe pale penye tunapaswa kukua. God bless you. That is the end of that conversation. Na I hope that you are going to keep those words in your heart. As the word say, blessed are the one who read this book as Blessed is those who hear and take it to the heart. So take those words to the heart and keep them safe there. Meditate every day, think about them, and I know that God is going to help you to understand. I pray for you that may the Lord fight for you, open for you the door for maybe the things that you are going through, disturbing your mind. You will win, you will overcome. Don't worry. As long as you trust in the word of God, faith based upon the word of God, live faith based upon the things of the world, you just be quiet. Tulia mbele za Bwana. It's not too late. Mungu akuunganishe tena na ufalme wake, hata kama au watu wamejaribu kukupotosa katika njia isiyofaa. Vita ya maneno ni makubwa, lakini hauwezi kushindana nao. Wewe tulia na ungoje, Mungu atakusaidia. May the Lord guide you, may the Lord give you and keep you safe, give you the blessing and keep you safe according to the desire of your heart. I wish you all the best. Father, thank you. We give you the glory. Blessed are those who hear the word of God. I believe that you blessed my listener, that we hear that word ambao ulikuwa umeandaa kulingana na jinsi ambavyo umeiweka mezani. Pokea sifa na utukufu. Tembea naye, umkumbushe na umwelimishe na akaribie katika ufalme wako, tuweze kuambatana na kujua siri zako siku zote. In Jesus' name we do ask, trust and believe that you are going to answer us according to the viewpoint of the world and the viewpoint of the heavenly things, heavenly blessing. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen. God bless you. Shalom.